Habari. Sasa huwa tunasema hivi, kama hutaki plot yako ibiwe, lazima uisecure. Unaona sasa huyu hakuna venye huyu atawahi kuja kulalamika that babu alikuwa na shamba yetu, babu sijui shamba yetu tulikuta imekatwa. Huyu hawezi ibiwa kwa sababu hata we ukiwa mwizi, we mwizi mwenye unaibanga shamba unaweza iba hii? Hebu kwa comment section niambie. Ukikuja hii unakuta mwenyewe ako chonjo. Lakini nini ukikuta kwa ground, hebu onyeshe huku. Unaona huku venye yao haja develop, hajagusa shamba yao. Ndio maana mtu anakujanga anajinyakulia. Lakini huyu unaona beacon iko salama kwa kona, ameweka fence vizuri na ndani amedevelop. Remembering, hebu angalia surroundings, angalia surroundings venye iko. Hii area venye surrounding iko. Angalia tu, angalia tu. So this is civic education. Wakati unanunua plot yako, usiache plot yako uko kantafu, uko juu 16 kilometers na uja fence. Acha kama ume fence, mali yako ni yako. Ndio maana ita add value, ufanye land banking. Land banking hiyo ku increase value, upate faida ya juu kutoka ile 500,000 ulinunua uuze 1.1, hiyo 600,000. Hiyo ni faida ya land banking. Thank you.